Application ya Swahili Max ili kupata mengi, taarifa mbalimbali, burudani kama vile simulizi mbalimbali za kusisimua na za kutisha, filamu za Kitanzania, tamthilia za Kitanzania kama vile Pazia, Jua Kali, Huba na kuendelea. Hivi vyote ni bure kupitia application ya Swahili Max ambayo unaweza ukaipakua kupitia Google Play Store. Swahili Max.
Kaka, hamna, wewe ni mgonjwa au unajisahau? Mm? Usijali bwana, mimi niko kwa ajili yako. Dada yako anakupenda sana, sawa? Ah, basi njoo upumzike kakaangu, sawa? Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Abduli. Abduli rafiki yangu sio alikuwa wapi sasa hivi? Na Eva je, dadangu? Hapa nina jukumu la kuwatafuta mpaka nimpate Abduli na dadangu Eva. Na hapa ni wapi hapa? Hapa ni wapi? Na sijui nimefikaje hapa. Sawa. Hivi nimtafute dadangu na rafiki yangu Abduli.
Kwisa, unanipa mawazo, unanipa mitihani ambayo mimi sijawahi kufikiria kama kwenye maisha yangu ya kukuta na mitihani kama hii. Haya, mtoto watu sina kosa lolote mimi. Maisha yangu tupu kiokote na sina kokote, sina chochote, sina kazi maalumu. Nibebe michanga ndo nile leo hii. Na sina njia kutwa nzima na kutafuta wewe. Miguu ya basi sivuke zingu mimi naachana na wewe. Ni kwenye maisha yangu tu. Mwenyezi Mungu, wewe ndo Mungu wa kwanza na wewe ndo Mungu wa mwisho. Mimi nakuomba kwa uwezo wako basi zinguo mimi zinitoke. Yaani zivuke mimi niishi maisha yangu kwani mpaka nimuone Kwisa. Yeye nani kwangu? Yeye nani? Wazazi wangu hapo kijijini watumie la kwela. Na sina hata kazi ya kufanya kwa sababu hizi nguo ndio na hizi nguo. Lakini bado nina nafasi. Kama naona na mawazo ya ukombozi, kwa nini nisiende kwa mganga? Lakini bado simjui hata mganga wenyewe nani, yupo wapi, nitampata wapi mganga? Au nipite nenda naulizia ulizia mtaani mpaka nampata mganga yote ili anifanyie dawa nguo zivuke. Sina budi. Kwisa, uko ulipo, naomba unisamehe. Mimi safari yangu kukutafuta inaishia hapa leo. Na hivi unavyoona nainuka hapa na kwenda kwa mganga ili anipe dawa nguo zivuke. Maana nikizembea leo tarehe, kesho kutwa sikukuu, na appointment kabisa ya kutoka kwenda sehemu nzuri kula bata na washikaji. Haya, na nguo hizi nimewatanika kwenye fungu gani? Kwa kweli siwezi. Kwisa, nisamee huko ulipo.
Nisamee sana.
Oh, licha ya upendo na heshima, giza mbele imenitinga.
Mama yapokei tena.
Imani yangu ndio dosari yangu, shukurani zako mateke awe punda.
Juma ana mambo yake ajabu ajabu kweli. Yaani sijui ndo kanimind. Halo. Vipi ndugu yangu? Sasa ndugu yangu, hata salamu unaona kama labda ni kikwazo ndugu yangu. Hebu nisikilize basi kwanza, kitu gani kimefanya nikutafute bwana? Nimekumaindisha vipi ndugu yangu? Fanya basi. Hebu nisikilize kwanza ninachotaka kukiongea ni kitu gani. Usio unani mind tu kwanza, afu direct unakuja unaanza kunilaumu eh. Sawa. Hebu subiri kwanza. Sikiliza sasa nikwambie, sawa? Mimi kuna sehemu nipo hapa. Unakumbuka siku ya kwanza tulipokutana pale? Nipo kwa mbele kidogo. Njoo sasa, mimi kuna mchongo ambao mwingine yani fresh. Njoo, masuala ya kukuyayusha wewe njoo. Alafu mimi na wewe najua tutafanyeje, yani tutapanga vipi, mimi na wewe tutaongea vipi. Najua mimi kuna idea moja ambayo, sawa? Kuna idea moja ambayo ninayo hapa. Si uje ndugu yangu, sikiliza. Hebu wewe sikiliza, naomba kwanza uje hapa sehemu ambapo mimi nipo, sawa? Naomba uje kwanza hapa, afu kuna mchongo mmoja hivi nikupe kwanza idea, na huo utakuwa ni rahisi sana. Sana kaka, tutakuwa tumeshawini. Tutakuwa tumeshaua kabisa yani. Siwezi nikakuyayusha tena. Wewe sikia, wewe njoo. Wewe fanya njoo, sawa? Poa. Mbele hapa siku ile tulipokutana siku ya kwanza ile, kwa mbele kidogo, sawa? Mimi nipo hapa. Ndio. Hamna miayusho yoyote, wewe njoo, njoo. Ah, poa. Chapu basi dakika 2 yani nakupa hapa mwanangu, chapu. Poa poa. Ah, vipi Soni?
Wewe snitch familia. Yaani katika masnitch mwanangu, wewe snitch afu mimi siji kufanya nawe biashara tena. Yaani una habari za kipumbavu kinoma familia yangu.
Sasa mambo ya usinichi vipi? Hebu unajua tangia tunaongea kwenye simu unakuwa unanilaumu laumu. Eh? Unakuwa unani yani kama umenimind fulani. Hebu jaribu basi kuwa unanisikiliza kwanza alafu ndio uwe unalalamika eh? Sawa, nimekuyayusha mara ya kwanza, sawa. Lakini mara ya pili siwezi kukuyayusha ndugu yangu, sawa? Alafu mimi sio kwamba yule jamaa, sio kwamba nilifanya eti mimi.
Hivi Juma, yaani unavyoongea yani unawaza kabisa mimi nitakuelewa?
Hebu tulia basi, Soni.
Sasa mwanangu unataka uniambie uliua ndala? Kwa sababu sisi tumeenda pale tumekuta ndala tu. Huyo mtu yuko wapi sasa?
Soni.
Wewe una uhakika bwana vitu vyako familia. Mimi nakwambiaga bwana Juma.
Basi punguza jazba mwanangu, alafu
Hata kama watu wajue bwana, wewe fala sana mtoto wewe bwana.
mimi na 90% ndugu yangu. Kwa sababu sasa hivi siwezi kusema 100% kwa sababu umefika pale wewe hujamuona. Ile mimi nilimaliza kila kitu. Na yule jamaa jinsi alivyo, Soni, yule jamaa ana hata nywele kichwani, nywele zingine ndogo ndogo
Juma, vitu vyako unakuwaga una uhakika.
na asikiza nikwambie, rungu yenyewe nilotumia ile mwanangu nzito, hata ungekuwa wewe. Lakini yule jamaa mwanangu chuma, naona nimempa chuma nzito kinoma. Lakini shangeti nimepiga pale nafika hamna. Lakini nahisi kitu kimoja, sawa? Nahisi kitu kimoja pale labda nilipofanya ile tukio, sawa? Yaani nahisi kama kuna mtu ambaye nahisi aliona. Huwezi jua kuna mtu labda aliona.
So huwezi jua, una uhakika. Mimi nakwambia familia yangu una uhakika. Pengine umemtuma mtu.
Sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe mbona naelewa kwamba hizi hela. Sasa sikiliza nikwambie, mimi kuna kitu ambacho kimefanya mpaka nimekuita hapa, sawa? Wewe mwanangu, wewe ushasemaga kwamba una ndugu yako unamtafuta yule chizi chizi yule ambaye asipo kichwani, si ndio hivyo?
Ushasemaga ambaye azipo, si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa sikiliza, mimi nachotaka mimi unajua nifanyeje, sawa? Nilikuwa na wazo hapa. Nilikuwa na wazo kidogo jamaa tumalize, yani tumteketeze, kwa sababu unajua inakuwa ni njia rahisi, kwa sababu wewe unajuana naye. Mimi hapa nitoe mguu wangu hapa, sawa? Twende tukajifanye kama tunamtafuta. Alafu tumchukue, si bado maiti moja tu.
Zinapanda kweli? Yaani mwanangu mimi kamuue chizi yule anayemtafuta kila siku mwanangu niende kumuua au sio?
Sasa yule mwanangu, wewe sikiza.
Wewe unajua na faida gani yule? Wewe tafuta mtu mwingine mwanangu, afu sikia kama hizi habari unaingiza kwenye kwa ule chizi namtafuta mwanangu. Tunaacha hii kazi afu mimi naenda kuchomesha kwa mafande baridi.
Babu, sikiza nikwambie, unanichomeshaje mwanangu wakati
Sasa akili gani mwanangu mimi kamuue mtu ambaye namtafuta kila siku? Kama utajiri si basi uishe fresh.
sasa we mwanangu sikiliza, we Soni. We ngoja nikuulize swali moja, sawa? Wewe nikuulize swali moja tu. Wewe huwa unatafuta pesa au unatafuta chizi? Sasa mtu ni chizi, aeleweki, hana maisha yoyote. Yaani unatafuta tena shida unaziweka ndani. Hapa yenyewe shida tupu, unaanza kutafuta tafuta eti sijui ndugu yangu amepotea, sijui nini. Umeona? Sijui mara huu, sijui una
Hivi mwanangu unanielekeza ndombolo gani mpaka hivi? Eh? Yaani oa. Vipi Frank? Da! Oa nimekutafuta kinoma mwanangu. Sasa narudi nyumbani pale nilimwachia maagizo ule Amina ule akuangalie angalie pale nyumbani. Nashangaa narudi haupo. Kumbe ndugu yangu ameenda kupiga piga misele hivi. Da! Oa mwanangu nimefurahi sana sasa nimekutana na wewe tena.
Yaani ujue kaka, ujue unaniacha wewe ujue. Yaani kwamba tu from nowhere tu mtu anapita umjui amjuani unamsimamisha. Ah, basi ongea kitu cha maana basi, kama unauliza uliza au kama una nini na nini. Aya, unaniambia tena mimi unaniita majina tena si ajabu ajabu unaniita mimi Frank. Mimi Frank wapi ndugu yangu?
Ina maana Frank umenisahau mimi?
Mimi sikujui.
Mimi Soni na wewe, mimi sina unaishi na mimi pale nyumbani pale. Na mdogo wangu ana wa kike pale Amina.
Mimi sikujui, nishakwambia kabisa mimi sikujui. Sasa unanilazimisha tena nikujue ndugu yangu? Eh? Yaani unanilazimisha mimi nikujue. Mimi nishakwambia sikujui. Mimi nishatoka huko na mihangaiko yangu, kuna sehemu naenda mjomba. Unanisimamisha simamisha baba babani afu huna hata cha kuongea kweli kakaangu.
Vipi tena mbona upo peko?
Sasa kama kutembea peku ni mimi ni wewe. Hem kakaangu sikia mtu tusifuatiliane bwana, au sio? Mimi nimetoka huku na maisha yangu mwenyewe napita hapa sijamuongelesha mtu wa nini. Wewe mwenyewe shobo zako ndio umenisimamisha. Aya, mimi natembea peku wewe inakuhusu nini? Au unanionea huruma? Nigee basi ndala zako kama unanionea huruma.
Nataka hizi ongo. Shika basi ondoke. Vaa. Vaa tuondoke.
Da. Ni kweli kakaangu hapa kidogo utakuwa umetenda wema. Maana yake huko kote natembea ndugu yangu najichoma choma na miba, maana hiyo sehemu nilipokuwa nimetoka. Balaa yani.
Au sio?
Da, kiukweli hapa kakaangu hapa. Hapa mimi nikushukuru bwana.
Hamisi nakusaidiaga vitu vyako.
Da. Asante kakaangu, mimi nikushukuru bwana. Basi niacha niende hivi maana baadaye hapa nipo kwenye mihangaiko bwana pa kutafuta sehemu kidogo ya kujistiri, si unajua?
Sasa si nyumbani pale Franki.
Yaani kakaangu, mimi siwezi kwenda kwako. Mimi mwenyewe ni mwanaume, mtoto wa kiume, mimi mwenyewe ni mpambanaji. Acha nikapambane tu. Mimi mwenyewe nitakuwa na kwangu. Ila nikushukuru sana kwa kunipa ndala kakaangu. Asante.
Au sio? Da. Kisikia fadhili mfadhili mbuzi ndo huku. Kwa mimi mchizi namsaidia na naona kama ifala. Mimi toi. Hao ndo kwa watu wa kafara.